Tumekataa kunyamazishwa.
Amen.
Natamani na nyinyi miyaelewe haya maneno, yazae kitu kipya ndani yenu. Na mjue mko mahali gani, mjue mko mahali gani. Mungu atusaidie sana. Mungu akusaidie kufanya maamuzi magumu hata kama hutaki, lakini kwa sababu umejua wakati, muombe Mungu akusaidie kuchukua maamuzi magumu na sahihi kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya maisha yako. Nitamalizia kwa kukuambia usiku ni mnene mno. Hili giza limefunika sana. Kuna mahali katika Biblia Mungu anasema omba isije ile siku ambayo jua litatiwa
giza.
Kwa hiyo ina maana hiyo siku ipo ambayo jua litatiwa giza. Nimesukuma sana kuongea maneno magumu kwenu. Wakati mwingine unaweza ukasema hivi, baba anatukusudia nini? Mbona kila siku anatupiga mawe? Hapana, ni maneno ambayo ninapewa kwa ajili ya uponyaji wako. Hakuna mtu hata mmoja ambaye namchukia hapa, nawapenda wote kupita kiasi.
Amen.
Na ni maombi yangu mbele za Mungu asipotee hata mmoja wenu.
Amen.
Katika wote ambao Bwana amenipatia. Natamani mwamke. Yanayoendelea katika ulimwengu wa roho sio mambo ya kawaida, sio vitu vyepesi kama unavyofikiri. Maisha yako yasiwe ya kuja na kuondoka kanisani. Kaa kanisani. Ukija ibadani, ukiondoka ibadani, roho yako ibaki mahali hapa. Daudi akasema, jambo moja nimelitamani kutoka kwa Bwana, nalo ndilo hili, nikae uweponi mwake siku zote za maisha yangu. Walio wa Mungu wataamua, wanaoifuata kweli mahali hapa wataamua. Lakini kama una njia yako, sina hatia na hilo. Mimi nayasema yale ambayo Roho amenipa niyaseme na wewe. Ninazungumza kwa ajili yako, kwa sababu ni lazima nizungumze.